Majina naitwa Bettina Anderson Daudi, afisa kilimo kata ya Mtego wa Noti inayopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Karibuni wakulima wetu mpate kujifunza kilimo bora katika banda letu la halmashauri ya Uvinza. Katika maeneo haya tumeweza kuandaa mazao kama ifuatavyo. Hapa kama mnavyoona tumeandaa zao la alizeti aina ya Haisani. Zao hili tumelima kwa kutumia mfumo wa kanuni bora za kilimo. Wakati huo tunazingatia vipimo kama ifuatavyo. Mstari hadi mstari tunatumia sentimita 75. Mmea hadi mmea tunatumia sentimita 30. Na wakati huo mbolea ya kupandia katika eneo hili tulitumia samadi.
Katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Uvinza nina viwanja hivi vya Ipuli, Nane Nane, Tabora kwa ajili ya maonesho ya siku ya Nane Nane. Na mbele yenu hapa kuna mazao. Mazao haya ni mazao ya bustani ambayo yako katika makundi. Naweza nikataja katika kundi, nikataja kwa makundi. Mfano hapa tunayo Chinese cabbage, lakini pia tunayo spinach, tunazo cauliflowers, tunazo figiri ama sukuma wiki. Kimsingi, naomba tusogee tuone.
Ukafuga samaki kwa ajili ya biashara, unaweza ukafuga samaki kwa ajili ya chakula, pia unaweza ukafuga samaki kwa ajili ya mapambo. Kama mnavyoona hapa, hivi ni ufugaji wa samaki wa mapambo, ornamental fish. Hapa tuna mbegu.
Kuna mbadala, unapaka mafuta haya ya maganda ya korosho, lakini pia yanatumika kama lubricant, kama kilainishi kwenye mashine na vitu kama hivyo. Sawa watoto? Sasa tukishapata korosho yetu kama hii
Ndio unaotoa mafuta ya mawese. Lakini nianze kwa kusema wazee, zao hili ni zao la asili, tangu zamani walikuwa wanalima wazee wetu, lakini miti waliokuwa wanaitumia, ile mbegu waliokuwa wanatumia wazee wetu ilikuwa mbegu ambayo haizalishi kwa tija. Ilikuwa mbegu, miti inakuwa mingi, lakini mafuta yanayopatikana ni kidogo. Kwa hiyo teknolojia ilipokuja, tukapata mafunzo ya kutengeneza mbegu.
Mzinga. Ndani ya mzinga tuna mazao ya aina sita. Zao la kwanza tuna asali
Unapofika katika banda hili, chumvi yenyewe unaiona ndio hii hapa. Mmeiona? Mmeiona? Hii ni chumvi kwa ajili ya matumizi ya jikoni ya kula, si ndio? Ambayo chumvi hii ukiipata, unapoipata ikiwa tayari imeshawekewa madini joto, ukiitumia hautapata ugonjwa wa nini?
Mapambo kwenye mji. Nne, mifugo inatupa mbolea, tukipeleka shambani tunavuna vizuri. Tuko wote mpaka hapo? Na bado bata mzinga na bata bukini wanatumika kwa ulinzi wa mji. Wajukuu zangu, hayo ni machache niliyoandalia kwa leo. Karibuni sana.
Kuna ambayo tunaiweka katika hali ya mbili, tunakuwa na korosho mbichi na korosho iliyokaangwa, roasted cashew nuts, na tunaiweka kwenye paki mbalimbali kuanzia gramu 50 mpaka gramu 1000, yani kilo 1. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati tunaweka kwenye vifungashio vyetu tunaweka korosho zilizo nzima.
Aidha ukatengeneza juisi ya viazi hivi, unaburudika na familia. Pia viazi hivi unamenya, unachakata, unapata chenga hizi. Hizi chenga unazikausha, zikikauka unaenda kusaga, unapata unga huu. Unga huu tunaweza kupika biskuti, mandazi, keki.
pamoja na magonjwa yote ya zinaa, lakini pia utaona tuna mishumaa pamoja na mafuta ya nta. Tuna wateja wetu wakija hapa, tunawashauri kwamba wachague viongozi bora kwa kilimo endelevu, mifugo na uvuvi. Huu ni ujumbe tunaufikisha ili tuweze kufikia katika malengo yetu. Lakini pia tunayo waini. Waini hii ni nzuri, inatokana na asali, lakini mbinu zote za uchakataji ni namna gani ya kwenda kutarget masoko. Utaona mfano.
Tunachakata dagaa hawa, tunawaanika kwenye nyavu, dagaa wenye ubora na hawa.
Tunakuja kwenye kuyachuja. Tukishachuja ndo tunapata mafuta ambayo yako safi kama haya.
Bado hatujafikia katika hatua ya ufugaji wa kisasa.
Tunafuga ng'ombe wengi au mifugo mingi, lakini product ni ndogo. Hatujui kwamba maziwa ni kiasi gani, alimradi tumepata lita 5, 6, lakini mfugaji anaona ni kawaida. Sasa hivi tunataka kuondokana na ufugaji usiofuata masharti na taratibu, ili hata mfugaji naye aone faida, ajue kwamba anafuga kama ni ng'ombe watano, ana uhakika wa kupata kwanza mbegu nzuri ya kuzalisha kwa wakati, lakini pia zile product zipatikane kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi.
Wafugaji wengi wanatumia chumvi ya binadamu au hii chumvi inayotumiwa na binadamu kwa matumizi ya jikoni kuwapatia mifugo, lakini ukiangalia kiuhalisia chumvi hii ya binadamu haina virutubishi ambavyo mfugo atavipata kama chumvi hii ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya mifugo.
Shilingi 25,000 unatumia ndani ya siku 4 kumwagilizia mazao yako. Kwa hiyo sasa nawasihi wakulima wenzangu na wajasiriamali wadogo wadogo, yaani tunawakaribisha sana kwenye ubunifu huu tuweze kuutumia. Tena ninawaomba wakulima wenzangu, wananchi kwa ujumla, tuchague viongozi bora ili wazidi kutuboreshea mipango na mikakati kama hii wanayotuunga mkono serikali yetu. Haya, asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa sasa anagawa gesi kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuona namna ambavyo gesi hii inaweza kuwasaidia wakulima. Sasa hivi kijijini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiwa na gesi yako, bado mkulima anaweza akawa anapika kule shambani, akimaliza kupika anaanza kumwagilia. Hicho ndio kitu ambacho tumeona tufikie hatua hiyo. Hebu iwashe sasa mheshimiwa aweze kuona. Hii ni pampu ya kawaida ambazo zinauzwa madukani, na hapo ina sehemu ya kuchukulia maji ambayo ndio huu mpira kutoka kwenye dimbwi, na hii ndio sehemu ya kutolea maji. Kwa hiyo kwa sababu ya maji tulionayo tumeifanya kuwa recycling, inatoa na kurudisha. Otherwise unapeleka kwenye shamba. Na kwa kutumia hii gesi unaweza kupeleka maji kwenye shamba la umbali wa mita 150 kwa siku zote 4 unamwagilia.
Tanganyika. Kwa hiyo hii ni mbegu ambayo ni Tilapia Tanganyikae. Kwa hiyo tumewaleta kwenye maonyesho ili watu waweze kujifunza zaidi na kuelewa kwamba sato wa Ziwa Tanganyika wanaweza kufugwa. Asante sana mheshimiwa.
Inavutia kwamba watu wamefanya analysis, lazima tuende nje ya Tanzania.
Tengeneza bidhaa zetu za ngozi kwa kutumia hizo ngozi zinakuwa tayari kwa matumizi.
Samahani kidogo, samahani. Lakini halmashauri waangalia, unaweza kupeleka Dar es Salaam pia kuna wanasema hiki vipi, lakini ni ubunifu mzuri sana kabisa. Mimi nakupongeza sana. Haya jamani, tumpigie makofi bibi. Hongera sana. Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakaribisha kwenye.
Wakizalisha chumvi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya kila siku, ambayo ndio hii hapa tayari imeshawekewa madini joto kwa ajili ya kutumika nyumbani. Lakini
Nasema kwamba ni chumvi kwa ajili ya ng'ombe. Lakini chumvi kwa ajili ya ng'ombe lazima apate description, sio? Inatakiwa ni jambo la msingi. Kwa hiyo hata kama ni mafuta ya kula, kuna watu wanataka kuangalia ingredients, mafuta yana nini mle ndani. Kuna watu wengine wana allergy na kitu fulani. Kwa hiyo anachoangalia is this kind of item ipo? Akikuta ipo anasema oho. Au daktari anamshauri kwamba nunua mafuta ambayo yana mineral fulani, yana component fulani. Kwa hiyo asipoikuta hawezi kununua mafuta. Sasa twende na dhana kwamba product tunayoitengeneza sasa isiwe kwa ajili ya sisi wenyewe watu wa Uvinza au watu wa Kigoma. No, tunataka product yetu tukipeleka kama Dar es Salaam iuzike. Maana lazima tupanue masoko kwa maana kwamba product yetu inaweza kuuzwa popote. Na hii responsibility ni halmashauri kwa kweli. Halmashauri iko responsible kwa sababu tuna wataalamu, tuna watu wanalipwa kwa kazi hii, na kama huna expertise ya kutosha, uje tuone tukusaidie upate expertise ya kutosha, kwa sababu ni lazima tuende na swala la ubunifu, innovations. Kijana kama yule amefikia mahala ambako amefikia, lazima tuone namna ya kumuendeleza. Nilikuwa naambia wenzenu, wewe ni afisa mifugo, unakuta mtu anafuga ng'ombe wa kienyeji, ng'ombe wawili kwa ajili ya maziwa wa kienyeji, unakaa miaka 5 hujambadilisha yule mtu.
Kuna Taribim 6, Nyingine inaitwa njano ya Kigoma. Naamini hata huko shuleni tunaitumia sana. Tunaingia moja kwa moja kwenye spacing tuliyoitumia. Spacing.